Mwa mambo ambayo tutayaangazia kwa undani kwa siku hii ya leo, yani tarehe 12 na kuendelea huko, tutakuwa tunahusiana na programu ya kilimo cha kahawa. Sawa, eh? Kilimo cha kahawa. Na siku ya Alhamisi kama sio Jumatano tulifanya hapa program na watu wa Solidaridad, tukawa tumetambulisha rasmi na tukasema ikifika Jumapili basi moja kwa moja tutakuwa tunaangazia masuala ya kilimo cha kahawa. Tufahamu kwamba kilimo cha kahawa kimekuwa ni kilimo ambacho kinawatoa watu wengi sana walitajirika miaka ya nyuma kutokana na kilimo hiki cha kahawa. So kupitia shirika la Solidaridad ambalo ni shirika ambalo sio la kiserikali lenye makao yake makuu pale nchini Uholanzi na Afrika Mashariki, na makao yake kwa hapa jijini yapo jijini, makao yake makuu ni jijini Nairobi pale nchini Kenya, ambao hawa wanatekeleza mradi ambao unafadhiliwa na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya ambao ni Passport to Coffee Export, wenye lengo la kuboresha mnyororo wa thamani kwenye zao la kahawa mkoani Mbeya. Sasa kuanzia leo Jumapili tunaanza kuwa nao rasmi kabisa, na nikukumbushe tu kwamba ofisi zao zipo katika eneo la Uzunguni hapa jijini Mbeya. Unaweza kuwatembelea pale floor ya pili kwenye jengo la NBC Bank, au unaweza kuwapigia simu namba nitakutajia hapo baadaye. Lakini kwa leo tutaangazia zaidi kwenye suala la kilimo cha kahawa, na tulisema wiki iliyopita kwamba hapa tukipo na watu wa TACRI ambao hawa ni watafiti wa zao hili la kahawa, na baadaye baadaye kidogo tutaungana na Dismas Pancras ambaye yeye ni meneja wa kanda wa program za utafiti wa zao la kahawa. Tutazungumza mengi kutoka kwake. Kwa hiyo wewe mkulima wa kahawa, tunafahamu kutoka mkoa wa Songwe, maeneo ya Mbozi huko na maeneo mengine yote ambayo mnalima kahawa, mnatamani kufahamu habari njema kutoka kwao TACRI. So Dismas Pancras meneja huyu nitakuwepo naye hapo baadaye baadaye kidogo kwa ajili ya kujuzana masuala mbalimbali yanayohusu kilimo cha kahawa. Meseji yako nitaisoma kupitia 0739 109 109, 0739 109 109. Nitasoma meseji yako, lakini unaweza kutembelea kwenye ukurasa wetu wa Instagram Shamba Hub TZ kule Instagram na YouTube pia tunapatikana kama Shamba Hub. Kwa hiyo na wiki hii kwa sababu ndo tunaanza anza hili zao la kahawa, wiki ijayo unaweza kutembelea kwenye ukurasa wetu wa Shamba Hub huko YouTube, utaangalia moja kwa moja tukiongea kutoka shambani kwa kwenye mashamba ya kahawa na kadhalika. Karibu sana msikilizaji, tuwe sote mpaka pale itakapotimia saa 1 ndo nitakuwa natoka humu ndani, lakini kukumbushe tu kwamba kuelekea katika msimu huu wa wapendanao ambao ndo tuko sasa hivi, sasa kuelekea ile tarehe 14 ya mwezi huu wa pili ni siku ya Valentine, na zimebakia siku kama mbili kama sio moja. Maana leo Jumapili, kesho Jumatatu, Jumanne ndo tukio lenyewe. Sasa nikukumbushe tu bado tunaendelea kupokea vitu mbalimbali ambavyo hauvitumii na unahisi kabisa vitawafaa watoto ambao wana ulemavu kutoka pale Iwambi. Kwa tutashow love kwa pamoja na watoto wale, tutacheza nao pamoja, lakini pia tutakula nao pamoja siku hiyo kwa ajili ya kuonesha upendo wetu. Tunapokea vitu mbalimbali wewe utakavyoona vinawafaa watoto, na kukumbusha tu kama kuna nguo, kuna sabuni, kuna vyakula, kuna vifaa vyovyote vile ambavyo unafahamu hivi vitawafaa watoto, basi viwasilishe hapa Access FM kama wenzako ambavyo wanaendelea kuviwasilisha. Tumeanza kupokea muda mrefu na tumebakiza siku chache sana, haujachelewa bado. Unaweza kuungana na sisi siku hiyo hiyo ama ukavileta hapa kabla hiyo tarehe 14 na tutakaviwasilisha kwa uzuri kabisa, na Mwenyezi Mungu atakubariki mno. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu 0652 757189, 0652 757189. Hii ni Upendo Uendelee katika msimu huu wa Valentine. Niko nawe hapa mpaka pale saa 1, na nimekwambia tuko na meneja hapo kutoka TACRI anaitwa Bwana Dismas Pancras. Huyu ni meneja wa kanda wa program za utafiti wa zao la kahawa. Karibu sana.
Hawakupenda kuzaliwa walipozaliwa.
Upendo hujieleza kwa namna nyingi sana, lakini upendo wa dhati ni ule wa kuwagusa wengine na kuacha alama kwenye maisha yao. Sisi tumeamua kuonyesha upendo wa dhati kwa watoto wenye ulemavu tukishirikiana na wenzetu Child Support Tanzania. Hivyo ni nafasi yako kuufanya upendo huu uendelee kwa kuchangia chochote ulichonacho kwa ajili ya watoto hawa, iwe ni nguo, chakula au mahitaji yao mengine. Wasilisha mchango wako ofisini kwetu Access FM iliyopo magorofani, au piga simu nambari 0652 75 71 89.
Upendo uendelee.
Upendo uendelee.
Hii ni Shamba Hub.
Nipo tayari kuwasikiliza. Karibuni tafadhali.
Naitwa Mushi. Ni kweli kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wetu, Lakini hatujui tunapata wapi mbegu bora, bwashe.
Bwana Mushi, kwa changamoto yako, karibu Shamba Hub.
Kwa sisi wakulima wa mboga mboga, shida ni hawa wadudu.
Mimi naitwa Ngosha. Kwa kweli kujua muda gani wa kupanda ni changamoto kwa wakulima wengi.
Ngosha, hata wewe karibu Shamba Hub.
Natamani siku moja tupate elimu na namna gani tunaweza kutumia teknolojia katika kilimo.
Jamani, kiufupi Shamba Hub ni kwa ajili yako wewe mkulima na mwekezaji kwenye kilimo, kwani kupitia Shamba Hub utafahamu mbinu za kisasa kutoka kwa wataalam, utajenga uelewa kuhusu kilimo pamoja na fursa katika kilimo zitokanazo na ukuaji wa teknolojia.
Hii ni Shamba Hub.
Usikose kusikiliza kipindi cha Shamba Hub kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili za jioni, hapa hapa 101.9 MHz Access FM Radio.
Hii ni Shamba Hub.
Yes, Shamba Hub hii hapa, dakika ni ya 22 tayari tuko na meneja hapa wa TACRI ambaye anaitwa Bwana Dismas Pancras kutoka, ni meneja wa kanda wa programu za utafiti wa zao la kahawa. Tunatamani kufahamu machache kwa sababu ndio kwanza tunaanza kipindi hiki na tunaanza katika mradi huu ambao unaendelea hivi sasa. Basi tufahamu machache kutoka kwake. Bwana Pancras, karibu sana, na bila kupoteza wakati, msikilizaji atatamani kufahamu hasa TACRI inajishughulisha na nini na mambo mengineyo.
Asante ndugu mtangazaji. Majina yangu naitwa ndugu Dismas Pancras. Mimi ni mtafiti wa zao la kahawa na pia ni meneja wa kanda wa programu za utafiti wa zao la kahawa. Kanda yetu inajulikana kama kanda ya Mbeya, lakini kanda yetu inajumuisha mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa. Katika mikoa hii mitatu tuna jumla ya wilaya 12 ambazo zinalima zao la kahawa. Mimi kama mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania ambayo inajulikana kama TACRI. Sisi TACRI tunajihusisha na utafiti wa zao la kahawa ili kuzalisha teknolojia mbalimbali ambazo ni mwafaka zitakazomwezesha mkulima kuweza kuwa na uzalishaji wenye tija kwa kupunguza zile changamoto mbalimbali za uzalishaji ambazo wakulima wamekuwa nazo kwa miaka ya nyuma.
Ndio.
Lakini pia tunajihusisha pia na swala la utunzaji wa mazingira. Tunaamini kilimo hakiwezi kufanikiwa bila kuwa na mazingira yaliyo bora. Ni vitu ambavyo vinakwenda kwa pamoja. Lakini sisi TACRI pia tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Kwa sasa tunafanya kazi na wadau wanaotoka katika mradi unaojulikana kama Passport to Coffee ama PACE. Pia tunafanya kazi na wadau kutoka mradi unaojulikana kama Markup. Miradi hii yote tunaitekeleza katika kanda yetu hii ya Mbeya ambayo iko nyanda za juu kusini, hususan katika mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Mbeya.
Lakini tunatamani kufahamu Bwana Pancras, kwa sasa hivi hali ya zao la kahawa ipoje? Manake inawezekana kuna watu wanatamani kulima kahawa lakini wanashindwa, hali ipoje?
Hali ya zao la kahawa kwa sasa ni yenye kutia matumaini sana baada ya ugunduzi wa aina kuwa na matumaini makubwa, lakini pia na hata bei kwenye soko la dunia kwa kweli zimeimarika, hususan mwaka juzi watu waliweza kupata bei ambazo kwa kweli ni bei kwa kweli ya mtu anaisikia, yani ana.
Shambani leo. Tunawaita shambani. Shambani leo. Sauti zipo huku.
Yes, sauti zote za kilimo zipo huku, na shukrani kwa wewe ambaye unaendelea kututumia meseji yako kupitia 0739109109. Toka mwanzo nimekwambia hapa tuko na Bwana Dismas Pancras, yeye ni meneja wa kanda wa programu za utafiti wa zao la kahawa TACRI. Kwa tumezungumza hapa naye machache. Bwana Pancras, wakati unazungumza kuhusiana na namna ambavyo mnawafikia wakulima, inawezekana kuna mkulima mwingine akawa hajasikia. Unaweza kutukumbusha kidogo ni kwa namna gani mnawafikia hawa wakulima wa kahawa hususan katika kuhakikisha kwamba zao hili la kahawa na mafunzo ambayo mnayatoa yanawafikia kwa wakati?
Kwanza tuna namna mbili kama sio tatu ya kuwafikia wakulima. Ya kwanza ni kuwaita wakulima viongozi ambao huwa wanateuliwa moja kwa moja kutoka kwenye vyama vya ushirika. Tunawaita lead farmers au wakulima viungo ama wakulima wa mfano. Hawa huwa tunawaalika kufika kwenye kituo chetu cha utafiti pale na kuwapika kisawasawa katika mafunzo ya uzalishaji wa zao la kahawa.
Baadaye wanaporudi wanakuwa wao sasa wamekuwa walimu, kwa hiyo wanaenda kuwafundisha wakulima wengine wengi walioko kwenye chama kule walikotoka.
Kwenye chama chao.
Kwa hiyo kwa kupitia njia hiyo wakulima wengi wananufaika kupata elimu hiyo.
Mm.
Lakini njia nyingine ya pili ya kuhakikisha kwamba tunawafikia wakulima wengi, tunakwenda kuanzisha vitalu vya miche ya kahawa bora kwenye vyama vya ushirika ama vyama vya msingi kule kule wakulima wengi walipo. Kwa hiyo kwa kuanzisha kule, wao wanamiliki ule mchakato mzima wa kuanzia maandalizi ya bustani mpaka maandalizi ya miche kuwa kamili kwa ajili ya kwenda shambani.
Mm.
Kwa hiyo na wao wanapata nafasi ya kujifunza na wanapata ule wepesi kwa sababu ni maeneo yale yale wanayoishi. Kwa hiyo ni rahisi kila mtu kuweza kushiriki.
Mm.
Kwa hiyo kwa kupitia hicho kitalu tunakuwa tumeweza pia kuwagusa ama kuwafikia wakulima wengi.
Kuwafikia wakulima. Okay, tunafahamu fika kwamba mradi huu wa PACE ulianza mwaka 2020. Kwa hiyo mpaka hapa tunapozungumza ni miaka 2 imeshapita. Kuna mafanikio gani mnayaona yanatokana na shughuli ambazo zimefanywa na TACRI ili kuwawezesha wakulima hawa zao la kahawa kufikia ndoto zao ama matakwa yao?
Kwanza kabisa kupitia huu mradi wa Markup pamoja na Passport to Coffee, TACRI imeweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa na kuna manufaa kadhaa ambayo kwa kweli wakulima wameweza kuyapata.
Mm. Ndio.
La kwanza kabisa, wakulima wengi wamepata fursa ya kujielimisha kupitia hii miradi miwili niliyoitaja. Tulikuwa sisi kama taasisi, inawezekana tungesingeweza kuwafikia kwa haraka idadi hii kubwa ya wakulima au vyama vya ushirika ambayo tunafanya navyo kazi, lakini kwa kupitia huu mradi umeharakisha, tumeweza kuwafikia na wakulima sasa wameweza kujielimisha, wameelewa hizi teknolojia mpya. Lakini cha pili ambacho mradi ambao tunaweza kusema wakulima wameweza kunufaika nao ni hizi vyama vya ushirika ambavyo vilikuwa vinafanya kazi na mradi, kiasi fulani wameweza wengi sana kuanza kuongeza kiwango chao cha uzalishaji wa kahawa.
Mm. Mhm.
Lakini sio tu kiwango cha uzalishaji, na ubora ule umeweza kuongezeka, kwa maana pia walipatiwa vifaa vya kisasa vya kubangua hizi kahawa au tunaziita CPU, ambazo zimewahakikishia sasa ule ubora kuweza kuimarika, maana wakulima sasa wanabangua hizo kahawa kwa pamoja, ukilinganisha na wakati ule ambao kila mkulima alikuwa anaweza kubangua kahawa yake kwa wakati wake nyumbani kwake. Sasa mwingine alikuwa hana uwezo wa kufata zile kanuni bora za zao la kahawa. Kwa hiyo alikuwa akija akichanganya na wenzie, kwa hiyo baadaye ule ubora unaonekana uko chini sana, lakini sasa wanaweza kufanya kwa pamoja, lakini yote ni kupitia huu mradi. Lakini jambo la tatu ni kuongezeka sasa kwa kipato cha watu, kwa sababu wameweza kuboresha kwenye hayo maeneo, hata zile bei ambazo za kahawa ziliuzwa kwenye hivi vyama vya ushirika ambavyo vilikuwa vinafanya kazi na hii miradi miwili, utaona ni bei kwa kweli yenye kuvutia na imeleta matumaini makubwa na imewaletea watu kipato.
Mm.
Wameweza kwa kweli kutatua changamoto mbalimbali za kimaisha katika familia zao. Lakini jambo jingine la manufaa zaidi, miradi hii imeweza kuwavutia vijana. Tuna changamoto la vijana katika kushiriki kwenye uzalishaji wa zao la kahawa, lakini ilienda kuwagusa vijana na kuwapa kipaumbele.
Kwenye kilimo. Mm.
Tulikuwa na programu ya kutoa mafunzo. Kwenye mafunzo tuliweka mkazo sana kwa vijana. Tulikuwa tunaanzisha vitu kama tunaviita youth wing, sawa, ambayo hii ilikuwa inajenga mazingira ya kuwaweka pale kituoni, kuwapa mafunzo, kuwashindanisha.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ile morali ilikuwa inaongezeka siku hadi siku, na wengine ambao walikuwa na mashamba wakawa wanaanza kila mtu kuanzisha mashamba mapya, ambayo inatupa matumaini kwamba wakati ujao tunaweza kuwa na idadi kubwa ya wakulima ambao ni vijana, na tunaamini kwenye vijana kuna nguvu.
Kabisa.
Kama kuna nguvu, basi tutaimarisha katika uzalishaji.
Kabisa. Tunaamini uzalishaji utaongezeka kwa sababu vijana wengi tutajiingiza huko kwenye kilimo, hususan ambacho kilimo tunakizungumzia hapa ni kilimo cha kahawa. Awali Bwana Pancras umezungumzia kuhusiana na namna ambavyo mnawafundisha wakulima hasa hasa kuzalisha miche bora kupitia vitalu ambavyo mmevianzisha. Unaweza kututajia vitalu baadhi ambavyo mmevianzisha?
Kupitia mradi wa Markup tumeweza kuanzisha vitalu vitatu, na hivi vitalu vimeweza kuanzishwa katika chama cha ushirika, chama cha msingi kinachojulikana kama Igamba Mpya, ambao kiko Igamba ndani ya wilaya ya Mbozi.
Mm.
Tumeanzisha kitalu chengine Kinachojulikana kama Itepula ambacho kiko ndani ya wilaya ya Mbozi, miche ambayo imezalishwa kule bila kuchangia fedha yoyote.
Sawa, kuna jumbe ambazo zimeingia hapa. Anasema, je, mvua ya sasa ni ya rejareja kwa nini? Kuuliza mtaalamu hapa anauliza mvua ya sasa ni ya rejareja na kwenye zao hili la kahawa. Nafikiri kipindi kijacho wakati tutakuwa tumeenda shamba pale Bwana Dismas, tutazungumza mengi sana na wakulima watatuambia wenyewe kwa kupitia hali hii ya hewa ama mvua hizi ambazo zinanyesha kwa rejareja inakuwa kwaje. Wali tumezungumza kuhusiana na mwamko mdogo wa wakulima hususan vijana, lakini wakulima baadhi ambao wanaingia kwenye ama kuanza kutumia hii zao, kuanza kulima hili zao la kahawa, wamekuwa pengine hawatumii hizi mbegu ambazo umezitaja awali au miche ambayo umeitaja awali, kuna compact pamoja na chotara. Sasa nyinyi kwa kushirikiana na Solidaridad mnatumia mbinu zipi kuwahamasisha wakulima kuhamia kwenye mbegu hizo ambazo zina usamilivu mkubwa sana, na mbegu hizi zinasemekana pia zinakabiliana na magonjwa kama yale ambayo umetutajia awali ikiwemo coffee berry disease? Ni mbinu zipi ambazo mnatumia ili wakulima waweze kutumia mbegu hizo?
Kwa sasa tumeweza kufaulu kwa sehemu kubwa sana kuwashawishi wakulima wengi kuanza kutumia aina bora ya hii ya miche ya kahawa ukilinganisha na aina zile za zamani.
Hiyo nyingine.
Lakini msukumo huu umetokana hasa na uanzishaji wa mashamba darasa. Tumekuwa tukianzisha mashamba darasa karibu kabisa na mashamba yale wakulima ambayo wana aina zile za zamani. Sasa tuna ugonjwa huu wa CBD wanaoita wakulima wanaofahamika kama CBD.
Ndio.
Kwa Kiswahili kama nilivyosema, nilivyobainisha awali kwamba unaitwa chulebuni. Sasa huu ugonjwa huu wa CBD unakuta mkulima anahitaji kutumia madawa mengi sana kupulizia kwa ajili ya kuzuia huu ugonjwa. Na hizi dawa zinatumia gharama kubwa sana. Ni ghali, na sio tu kwa maana ya gharama ya kifedha, lakini pia hata zinapodondoka kwenye udongo, baada ya muda pia zinabakiza zile chembechembe za sumu kwenye udongo wetu. Kwa hiyo hiyo tunasema unaweza kuwa ni uchafuzi wa mazingira.
Wa mazingira.
Sisi tunasema that is soil pollution.
Okay.
Kwa hiyo anapoona mkulima ametumia fedha nyingi, lakini pia ametumia nguvu nyingi kwa ajili ya kuzuia ile, analinganisha na shamba darasa lililoko pale ambayo halikuwahi kupigwa dawa hizo kabisa, na limezaa kahawa nyingi, na pia limewahi kuzaa mapema. Binafsi tu anaona hapana, ni lazima abadilike na kurudia kwenye teknolojia hii ya kisasa. Kwa njia hiyo inawavutia. Lakini njia nyingine ambayo inawavutia ni ile ya mafunzo, kushiriki kwenye mafunzo. Anaona kumbe wenzangu wanapoenda sehemu fulani kuna kitu wanajifunza. Wakija anaona wanaboresha baadhi ya vitu hata kwenye yale mashamba yao ya awali. Kwa hiyo na yeye anaona kumbe hili jambo ni jambo jema sana. Kwa hiyo anavutiwa kuingia kwenye ile teknolojia yetu.
Kwenye hiyo teknolojia. Okay, asante. Kuna umuhimu gani sasa wa mkulima kutumia mbegu hiyo ya compact?
TACRI tunazalisha miche kwa wingi hii aina ya compact. Aina hii ya miche ndiyo mkombozi kwa wakulima na ndiyo kimbilio na ndiyo itakayotuwezesha kuelekea kwenye mabadiliko ama mapinduzi ya kijani kwa haraka zaidi. Sababu aina hizi ya miche ya compact kwanza inazaa sana ukilinganisha na aina zile za zamani au tunaziita traditional varieties.
Nyingine.
Lakini cha pili, inazaa mapema, inahitaji mwaka mmoja na nusu mpaka miaka miwili toka umepanda iweze kukupa matunda. Lakini aina ile ya zamani inakuhitaji miaka 3 mpaka 4 ndio uweze kupata ile mavuno ya awali. Kwa hiyo maana yake mkulima ataanza kupata fedha mapema zaidi kama atatumia aina hizi za compact ukilinganisha na aina zile za zamani. Cha pili, inaokoa gharama kubwa ya fedha za kigeni ambazo tungezitumia kuagiza haya madawa. Hizi tunaziita fungicides tunazozitumia kwa ajili ya kudhibiti kutu ya majani pamoja na CBD au ugonjwa wa CBD. Tulikuwa tunajaribu kupitia na kuona mahesabu ya haraka haraka. Ni karibuni dola milioni 47 zinaokolewa au zinatumika kwenye uzalishaji wa zao la kahawa kwa kuagiza madawa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuzuia huu ugonjwa wa CBD na kutu ya majani ili tuweze kuvuna kahawa. Lakini kwa matumizi ya aina hizi, maana yake hizo dola karibuni milioni 47 ambazo tunazitumia kila mwaka kwa ajili ya kuagiza madawa hatutazitumia tena.
Zitatumika kwenye maeneo mengine na maendeleo mengine.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio hizo faida za aina hizi za kahawa ya compact ambazo tunahamasisha wakulima waweze kuzitumia.
Sawa sawa, tunaamini wakulima wengi tutalima kahawa na tutatumia mbegu hii aina ya compact kwa sababu tumesikia sifa zake ikiwemo kuzalisha, lakini pia haitumii muda mrefu. Sasa swali lingine hapa Bwana Pancras, mtu anajiuliza hiyo miche anaipata wapi? Yaani maana yake inawezekana mtu hapa saizi anajiuliza hiyo miche anaipata wapi? Yaani upatikanaji wake upo vipi?
Sisi kama TACRI ama wadau wenza katika hii miradi ya PACE pamoja na MACAP, kupitia kituo chetu cha utafiti wa kahawa cha TACRI Mbimba, tuna vitalu vikubwa vyenye uwezo wa kuzalisha miche takribani 700,000 mpaka 800,000 kila mwaka kwa ajili ya hii miradi miwili niliyoitaja. Kwa hiyo hizi kahawa zinapatikana pale kwenye kituo cha utafiti na zimegharamiwa na mradi. Kwa hiyo zinatolewa kwenda kwa wakulima bila ya kuchangia fedha yoyote. Mchango wake unaweza ukawa ni ule usafiri wa kutoka huko alipo kufika kituoni na kuweza kupata miche hii. Lakini tuna jumla ya vitalu 15 katika mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Mbeya ambavyo vimetapakaa kwenye vyama vya msingi karibuni 15 tunavyofanya navyo kazi katika mradi huu. Kwa hiyo hizi zote zinapatikana huko. Kwa hiyo wakulima wengine walioko nje ya hivi vyama vya msingi, kwa sababu ya muda naweza nisivitaje vyote, lakini wanaweza kupata pia huduma. Lengo tulioviweka pale ni kwa ajili ya wanachama walio kwenye vile vyama, lakini na wale majirani ambao hawawezi kupata huduma wawe wana uwezo wa kupata kupitia hivi vyama.
Okay, sawa. Dakika 49 toka saa 12 za jioni. Hii ni Shamba Hub na niko hapa na meneja wa TACRI ambaye ni meneja wa mradi ambao hawa wanahusika moja kwa moja na utafiti wa zao la kahawa. Tunazungumza naye machache hapa na muda wetu ndo unamalizika malizika hivyo. Tunafahamu kwamba mnashirikiana na Solidaridad. Kwa miaka mitatu minne ijayo mnakiona wapi kilimo cha kahawa?
Kwa kushirikiana na wadau wenzetu Solidaridad, kwanza kabisa sisi kama taasisi ya utafiti wa kahawa tumefurahia sana huu ushirika wetu, na tunaona ni kama ndani ya kipindi hiki kifupi tumeweza kwenda mbali sana.
Yeah.
Na tunadhani zao la kahawa baada ya miaka mitatu minne ijayo uzalishaji wake utakwenda juu sana ama utaongezeka sana kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao umeshafanyika huku, kwa maana ya usambazaji mkubwa wa idadi kubwa ya miche ya kahawa kwenda kwa wakulima pamoja na elimu iliyowafikia wakulima wengi.
Wakulima.
Kwa hiyo tunaamini uzalishaji utaongezeka, na uzalishaji ukiongezeka tutapata fedha nyingi za kigeni. Na kila mkulima akiwa na fedha ni rahisi sana kutengeneza mkakati wa maendeleo na tukapata maendeleo kwa ujumla.
Okay, asante sana. Naamini kila mmoja akiwa na fedha na hata mkakati ama mpango wa maendeleo ambao utakuwa unapangwa na unatekelezeka vizuri kabisa, kwa sababu kila mmoja hasa hasa mkulima atakuwa na pesa zake. Sasa kuna jumbe ambazo zimeingia hapa kwenye simu yetu. Mtu ameuliza vipi kuhusiana na swala la masoko ya kahawa, kwa sababu nachofahamu mimi toka awali kilichokuwa kinasababisha watu wasilime zao hili ni masoko. Hali ya masoko iko vipi? Lakini tatizo la vijana wengi hawana ardhi kwa ajili ya kilimo. Je, unatushauri nini vijana? Huyu anaitwa Lameck Mwalende. Hivi kuna ule mpango ambao ulikuwa umetolewa wa vijana kuomba mashamba. Unaandika barua, unaomba shamba, unapatiwa si chini ya ekari 10 ambazo unalima, unapewa mbegu bure, lakini pia linaandaliwa mpaka wale utafikia hatua ya kuvuna. Kwa nafikiri kwenye kipindi kijacho Bwana Lameck Mwalende tutafahamu zaidi hao ambao wenyewe tayari wameshaamua kulima kahawa, wameamua kulima tu kilimo chochote kile, wamepata wapi hizo ardhi, na hii changamoto ambayo inawakumba vijana wengi, hali itakuwa kuwaje kuwasaidia vijana wafanye nini waweze kujiingiza kwenye kilimo. Bwana Pancras, inawezekana kuna swali sijakuuliza na unatamani kuzungumza hasa hasa katika kumwaga msikilizaji kwenye kipindi hiki cha siku hii ya leo.
Ndugu mtangazaji, labda nitumie fursa hii kwa niaba ya kituo cha utafiti cha TACRI Mbimba. Nishukuru sana kwa fursa hii ambayo nimeipata kuweza kuongea na wakulima wenzangu kutoka katika mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya na mikoa mingine jirani ambapo kituo chetu hiki cha redio kinasikika.
Ndio.
Na tunapenda kuwapa taarifa wakulima wenzetu kwamba katika kipindi kijacho tutapata fursa ya kutoa haya maelezo tukiwa tunaenda Mashambani, hasa kwa wakulima, ili nao wakulima waweze kupata fursa ya kusema lolote kuhusiana na namna mradi ambao umeweza kuchangia katika maendeleo ya uzalishaji wa zao la kahawa pamoja na kipato kwa ujumla kwa kaya.
Moja kwa moja.
Asante sana.
Okay, asante sana Bwana Dismas Pancras, meneja wa kanda wa programu za utafiti wa zao la kahawa. Mimi nikushukuru sana, muda tayari umeshakwenda. Kwa hiyo tunaamini kipindi kijacho tutakuwepo mashambani na tutazungumza na baadhi ya wakulima na wataalamu wengine ambao wanawasaidia wakulima hawa wa zao la kahawa. Mradi ndio kwanza tumeanza leo na kipindi chetu cha kwanza leo hii tumeanza nacho, ambacho tunafahamu kwamba kupitia SOLIDARIDAD ambalo ni shirika lisilo la kiserikali ambalo makao yake makuu ni nchini Uholanzi na Afrika Mashariki makao yake makuu ni jijini Nairobi pale nchini Kenya. Kwa hiyo hawa wanatuwezesha sisi moja kwa moja kama hivi tumekutana na TACRI na wataalamu wengine, lakini kubwa zaidi ni ule mradi ambao unatekelezwa wa Passport to Coffee Export ambao una lengo la kuboresha mnyororo wa thamani kwenye zao la kahawa mkoani Mbeya na mikoa mingine ukiwemo mkoa wa Songwe. Mimi naitwa Praxeda Mbulu. Msikilizaji, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami toka nimeingia hapa saa 12 kamili. Zimesalia dakika 7 tu iweze kutimia saa 1 za jioni. Shamba Hub nyingine ni Jumapili kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo mimi nikutakia jioni njema, lakini pia nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea hapa Access FM. Kuwa na Jumapili ambayo ni njema kabisa, lakini pia tusisahau kukutana hapo kesho kwenye meza ya dhahabu kuanzia saa 12 mpaka saa 3, na tunakumbuka kwamba ndo msimu wenyewe wa wapendanao, huu msimu wa mapenzi, kwa tunaonyesha upendo wetu pale katika kituo cha watoto pale Iwambi. Kwa tutakuwepo pale tarehe 14. Shukrani kwa wote ambao wanaendelea kujitokeza kutoa chochote kitu ambacho wamejaliwa na Mwenyezi Mungu ili kuwapa tabasamu, kuwapa furaha watoto wetu ambao tunafahamu leo ni watoto wale, lakini kesho kesho kutwa wanaweza kawa watoto wa kwako wewe, itakuwa kuwaje? Basi tuendelee kupendana na tuoneshe upendo kwa pamoja, kwa sababu hatuna anayejua kesho yake.